Naam, hapa ndipo pale ambapo vijana wana michezo wapenda chao, wananchi vijana wa Kitanzania wameamua kwamba hapa wataweka tawi lao la Yanga Afrika kwa mara ya kwanza katika historia katika ardhi hii ya Nelson Rolihlahla Madiba Mandela, ambapo vijana wenye uchu, vijana wenye ari, viongozi hodari shupavu wameamua kufungua tawi lao la Yanga, ikiwa ni tawi la kwanza kihistoria litafunguliwa hapa. Zamani ni Prislo pamoja na Jacob Mare, hivi sasa inaitwa Sisulu na Jeff Masemola. Ni mtaa ulioko vizuri kabisa kama ulivyoweza kuona, ambapo si mbali sana na kwenye eneo la tukio. Nakumbuka tukio gani? Ni Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga Africa, ambao inatengeneza dabi ya njano kwa mara ya kwanza katika ardhi hii, wakicheza robo fainali, huku tukionyesha mwamba wa Tanzania kwa kupeleka timu mbili. Sisi ni miamba kwelikweli. Lakini ewe Mtanzania unaishi katika nchi jirani za hapa Afrika ya Kusini, nazungumzia Eswatini, Lesotho, Namibia, hata Zimbabwe hapo, Msumbiji, sote tuunganike, tukutane hapa kuelekea uwanjani. Si mbali sana, ukitembea kwa miguu hapa ni dakika 15 tu kisports unakuwa umefika katika uwanja wa Loftus. Lakini kama una mwenzetu mambo ya Mungu kakubariki, dakika 5 tu kama sio 3 unakuwa umefika uwanjani, si mbali sana. Hapa ndio Watanzania watakutana kuelekea pale. Lakini pia kuna habari njema katika watu wanaotaka kufungua akaunti. Kutakuwepo na mabenki ambao benki hizi zitatoa huduma ya kufungua akaunti za Watanzania wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania, nazungumzia Afrika ya Kusini. Kwa hiyo usikose, nafasi pekee tarehe 6 hiyo. Yaani ni mambo, watu wanasema fire, mulilo, moto. Usikose, ungana nami tuingie hapa ndani, panaitwa Mero Lifestyle, ndipo patafanyika mambo. Tuanze. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka hii ni siku ya kipekee, siku ambayo Watanzania wanakutana. Siku zote furaha, upendo, mshikamano ndiyo nguzo ya Watanzania. Ni mtaa wa Jeff Masemola na Sisulu hapa jijini Tshwane, zamani Pretoria. Eneo hili ndilo hasa litafunguliwa tawi maalum la wana Yanga. Lakini si hivyo tu, wapenda michezo wote wanakaribishwa kwenye tukio la kipekee ambalo litashuhudiwa hapa. Wanasema kaka mkubwa kasema, kama mama alivyotuchagulia, katuletea balozi mzuri sana James Bwana, ambaye ametoa rai kwa Watanzania wajitokeze kwa namba kuweza kushuhudia mtanange wa Yanga Africa na Mamelodi Sundowns katika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sitakuwa mzungumzaji wa mengi, ila tu kaka mkubwa kasema, nazungumzia balozi hivyo. Ninaye hapa kijana atatuambia jina lake nani, alafu anasema vipi kuhusiana na mechi hiyo, wamejiandaa vipi wana Yanga, na pia ninaye kiongozi wangu atatuambia jina lake, amejiandaa vipi katika mtanange huo wa Mamelodi Sundowns na Yanga Africa, wanasema dabi ya njano. Karibu.
Asante. Kama alivyotangulia ndugu Kasombi alivyoelezea kuhusiana na Yanga, mimi kwa majina ni Swedi Ramadhani Swedi aka PT, ndiyo host wenu, yani mimi ndiyo mwenyekiti wenu wa Pretoria wa Watanzania. Yangu ni kwamba nahakikisha kwamba usalama wenu unakuwa 100%. Hilo ndio jukumu langu kubwa kama host wenu wa Pretoria na mwenyekiti wenu wa Watanzania. Kwa hiyo nitahakikisha hilo liko vizuri sana na halina shaka, na tutahakikisha kwamba tunapata ushindi nje na ndani, kujua kwamba Yanga ni nani ndani, nje ndani, yeah, of course.
Kwa hiyo nje ndani. Kwa hiyo Jumamosi hapo lazima wakatwangike kule.
Yaani kule nyumbani tutawapiga na hapa tutahakikisha kwamba tunawapiga
Ulinzi chini yake
chini yangu.
mwenyekiti wetu, lakini pia hata kameramani wangu mwenyewe Chebi Bouncer. Yaani mabouncer wapo wa kutosha. Viongozi wapo.
Nimejipanga.
Kwa hiyo ulinzi upo, kila kitu kitakuwa sawa. Nawe kaka, jina na unatuambia vipi kuhusu mechi?
Kwa majina naitwa Romario John.
Ha?
Mimi ni shabiki wa Yanga hapa South Africa. Nawakaribisha wana Yanga wenzangu, tuwakalishe hawa wenzetu wa Mamelodi Sundowns. Maandalizi kama mnavyoona yako vizuri. Mimi pia ni mwanamuziki, kwa hiyo nitaandaa muziki kwa sababu ya burudani. Watu hawatakii kutoka Tanzania wakaja hapa alafu Midomo tena ikawa imekauka. Tutaimba, tutafurahi, tutakunywa, lakini dhumuni ni kuikalisha Mamelodi Sundowns hapa hapa kwao. Siku hiyo tutazindua tawi letu, viongozi wa Yanga watakuwepo hapa. Kwa hiyo wana Yanga, karibuni sana South Africa.
Wana Yanga karibuni sana South Africa. Wapenda michezo karibuni sana South Africa. Kwa mara ya kwanza katika historia robo finali timu zetu mbili zinakwenda huko, wakati wengine wanacheza huku, wengine wanakuja kukipiga hapa. Kwa hiyo siku hiyo tunataka tufurahie ndelemo, hoi hoi na vifijo. Asante sana Shebi Bouncer hapo nyuma katika kamera, Fortunatus Kasomfi hapa. Asante na karibuni sana.